Wakati wa COVID-19 watu wote waliogopa, mataifa yote yaliogopa, hata ni wengi ni kama tulipunguza imani yetu, lakini alisimama imara ulimwengu mzima akiwa anasema Mungu yuko na Mungu ataondoa ugonjwa. Watu waliongea juu yake maneno tofauti, lakini leo tukisimama hapa tunasema mtumishi wa Mungu, mmojawapo wa wale waliosimama kwa imani kuliko wengi wakati mambo yote hayakai mazuri, amepumzika hapa. Sifa na utukufu zimrudie Mungu aliyemuumba na akampa imani kama hiyo. Hata katika utumishi tunastahili kuiga msimamo wake na imani yake, maana pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Tanzania niko home, ningeomba niseme jambo kidogo. Nimekuja Tanzania mwaka huu na mwaka uliopita nadhani, lakini yale maendeleo mzazi huyu ambaye amelala amefanya Tanzania kwa muda mfupi wa miaka 5, nadhani viongozi wa Afrika bado wanatafutwa kama wanaweza wakafikia hapo. Ombi langu ni kwamba hii roho isilale hapa, iingie ndani ya kila kiongozi taifa la Tanzania, wafanye kazi kama Daktari John Pombe Magufuli. Ni roho ya kuiga, ni roho ya kutafutwa. Kama vile Waisraeli walipompoteza Daudi walilia miaka mingi. Ombi langu ni kwamba kila rais atakayepewa nafasi ya kuhudumia Watanzania, Mungu ampe roho kama roho ya Daktari John Pombe Magufuli.